Hamasa kuhusu haki ya kumlinda mtoto dhidi ya manyanyaso ya aina yoyote ile. Baadhi ya wakazi wa Jaribuni, wakiwemo watoto wa Marere Compassion, eneo bunge la Kauma, kaunti ya Kilifi, wamekemea vikali kitendo ambacho mtoto wa miaka 3 aliweza kunajisiwa na mvulana wa miaka 16.
Lengo letu sana ni kuona kwamba watoto wamejulikana, wamelindwa na hata pia wameweza kupendwa. Kwa hiyo katika hali hiyo ndo tunaweza kuambia jamii kwamba ni vizuri watoto wajulikane, wapendwe na hata pia walindwe. Hatutaki kuona mtoto amedhulumika.
Rosi Luvuno akisema baadhi ya familia hukosa kuripoti visa vya ubakaji wa watoto, hasa inapotokea mhusika ni mtu wao wa karibu, huku baadhi ya wanajamii wakikosa ufahamu kuhusu namna gani ya kukomesha visa kama hivi.
Tulisikia kuwa kuna mtoto alikuwa amedhulumiwa, ingawaje si mtoto ambaye amefadhiliwa katika kanisa letu, lakini tulisikia uchungu sana na ikabidi tuungane, wazazi, kanisa na kila mmoja anayehusika katika kanisa, tushikane, twende tuombe ruhusa kwa serikali, DCC na pia askari. Walikubali na wakatunga mkono, maana hii kesi ilikuwa iko mikononi mwao. Yule kijana aliyefanya hilo tendo alikamatwa akapelekwa Malindi, na tulifurahi sana kusikia hivyo, lakini ikabidi tuwe na hii walk ya sensitization kwa community, maana ni vizuri community yote ijue kuwa mtoto lazima alindwe, ajulikane na apendwe, na haki zake zote ni lazima azipate. Haijalishi mwenye atafanya hivyo ni mzazi, ni nani. Sisi tunasimama kama kanisa, kama shirika lenye lilishushika mkono na kama serikali ili tutetee haki za watoto wote wa hapa Kauma.
Mshauri wa watoto Bikashero Lucia awahimiza wazazi kuwa karibu na watoto wao, hasa wakati huu wa likizo, kuwapa ushauri na mwongozo mwema.
Hapa kwetu Kauma, na si Kauma peke yake, hapa kwetu Kilifi ubakaji umekuwa mwingi, na ubakaji wetu hapa si wa mtu kutoka mbali, wengi wao ni babu zao, brothers zao, baba mdogo, baba mkubwa, na hili jambo linaumiza mtoto. Na watoto wengi ni wale wanaambiwa nyamaza, lakini psychologically ama kwa akili inamuumiza, maana aliambiwa anyamaze. Tafadhali tupatie watoto nafasi. Mtoto ukimsikiza ana jambo anaweza kukuambia. Mtoto ukiwa karibu naye, hata akifanywa kitu atajua, lakini ukija nyumbani kama mama yuko mbali na mtoto, hata mtu akimgusa hana mtu wa kumwambia. Kwa hivyo wazazi tuwe karibu na watoto, jua mtoto ameenda kucheza wapi.
Fauka ya hayo, naibu wa chifu Selina Kadzo awatahadharisha wazazi kuwachunga watoto wao na kuwafuatilia tabia zao, huku akiwaonya wazazi kuwajibika kwa niaba ya watoto wao, la sivyo sheria itafata mkondo wake.
Kitendo hiki hakikufurahisha wengi, haswa sisi kama administrators hakikutufurahisha. Kwa hivyo kuna mikakati ambayo tulieka baada ya kitendo hiki. Kuna mikakati ambayo tuliketi chini kama administrators tukaeka. Baadhi ya mikakati hiyo ni kuwa watoto, tulisema watoto hawaruhusiwi kutembea katika maeneo, kutembea katika shopping center yetu ya Beria ikipita saa 1 ya usiku. Kwa hivyo ikifika saa 1 ya usiku mtoto asipatikane anarandaranda ama anatembea maeneo yetu ya Beria. Akishikwa akiwekwa ndani, mzazi utajukumika. Ni kuwa wazazi tujukumike, tujue majukumu yetu kwa watoto wetu, na pia tujue majukumu yetu kwa watoto wetu. Tusiwape watoto majukumu ambayo si yao.
Nikiripotia eneo bunge la Kauma, niite Enrico Karisa na hii ni UNK TV.